Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Leo tukaone chombo kikitumwa kutoka duniani kisha kupenyeza katika anga za juu na zenye mionzi mikali ya jua na kuingia katika sayari ya Mars kisha kufanya tafiti katika sayari hiyo kwa kufanya kuchunguza hewa, rasilimali, madini, udongo, maji, upepo na namna ya kuwezesha maisha katika sayari hiyo yenye udongo mwekundu. Twende ukaone huwa inakuwaje vyombo vikitoka duniani mpaka kuingia katika sayari hiyo. Kwanza unaona hapa chombo imepashwa moto kisha inafyatuka kwenda katika anga za juu na iweze kuelekea katika sayari ya Mars. Chombo kinazidi kupaa kuelekea anga za juu. Nitakuonyesha kwa kifupi. Hapo inazidi kulisakata anga iingie katika anga za juu kabisa ili kuelekea kilomita zaidi ya milioni 170 sayari ya Mars iliko. Miezi zaidi ya 8 itatumika. Hapo unaweza kuona ikiwa imeziacha injini zilizochoka na ikizidi kusonga mbele. Kumbuka za chini ni injini, ila chombo chenyewe kinakuwa juu yake ambacho ni rover pamoja na keria. Wakati huo wanasayansi walioko katika kituo katika jiji la Houston nchini Marekani wanakuwa wanaendelea kumonita kwenye kompyuta. Chombo kikizidi kuelekea anga za juu kikipita katika sehemu mbalimbali za anga za juu kwa spidi ya kilomita zaidi ya 17,000 kwa saa. Unaweza kuona kinazidi kuiacha dunia kikizidi kwenda mbali. Huko miezi 8.5 ijayo kitakuwa kimefika katika sayari ya Mars kinakoelekea kufanya tafiti. Kuna wakati kinapita katika eneo ambalo lina mionzi mikali kabisa, mionzi ya jua mikali ambayo ni zaidi ya mionzi ya kawaida inayopatikana katika dunia. Chombo hichi kinakuwa kimekuwa protected kwa material maalum ili kuhakikisha mionzi hiyo haikidhuru chombo hicho, na kinafikia sehemu ambapo basi kinajidetach na kuacha maroketi yaliyochoka, kisha chombo pekee kinaanza kuelekea katika anga la Mars. Hapo kinakuwa kinalielekea anga la Mars, la sayari ya Mars. Unaweza kuona kinapoanza kukutana na tabaka la hewa la Mars, basi kinakuwa kinakutana na msuguano wa hewa, na kwa hivyo unaona kama moto. Hapo ni msuguano na kina ngao maalum inaitwa heat shield inayozuia. Lakini unaweza kujiuliza nini kinachukua video hii? Basi ni chopa maalum au kopta maalum ndogo ambayo huongozana na vyombo hivi vinavyoenda katika sayari ya Mars au katika anga za juu, na kazi yake hii kama unavyoweza kuiona ndio kuchukua video mbalimbali ikiwa huko. Hapa tunaweza kuiona chombo sasa kikiwa kimekaribia kabisa uso wa Mars, yani kimekaribia ardhi kabisa. Unaweza kuona kikishuka hapo, kinapunguza kasi kwa kufungua parachute maalum ambazo zinakiwezesha kupunguza kasi, na hapo unaweza kuona kimefungua cover ya chini ili rover iweze kuchoropoka, iweze kutoka. Hapo unaweza kuona rover ikiwa iko pale imejiandaa kutoka, na keria pamoja na rover vyote vinatoka, na keria inayoibeba rover ikiitwa rover carrier inakuwa inaishusha rover chini. Kazi ya hii rover carrier ni kuhakikisha rover inatua sehemu inayotakiwa na kwa utaratibu unaotakiwa, wanasema wenyewe landing processes. Kwa hivyo sasa keria itaiacha rover na itaenda kukaa pembeni, na rover itakapomaliza shughuli zote, keria itaja kuibeba rover na kuondoka nayo kurudi nayo duniani. Hapo sasa rover imegusa ardhi. Rover imegusa ardhi. Rover ina vitu gani tufahamu kabla inavyoenda kupima? Rover ina kitu kinaitwa RAD au Radiation Assessment Detector. Hii kazi yake ni mionzi ya jua ambayo ni aina ya cosmic rays, kutokana kwamba sayari ya Mars haina ozone layer. Mionzi ya jua inayotoka kwenye jua mikali kabisa kama unavyoweza kuona, ambayo inaitwa cosmic radiations. Lakini pia kuna mionzi ya gamma, beta pamoja na UVR au ultraviolet radiations inapimwa na hii rover. Lakini rover ina kitu kingine kinachoitwa Rover Environmental Monitoring System, REMS. Hiyo inapima pressure au mgandamizo wa hewa, joto, upepo pamoja na unyevu katika anga. Kwenye sayari ya Mars huwa kuna upepo na vimbunga mbalimbali, kwa hivyo inapima, lakini pia inapima unyevunyevu katika sayari ya Mars ili kuweza kujua kama iliwahi kunyesha mvua au kama huwaga kuna upepo wenye unyevu na nini na vitu kama hivyo. Lakini hapa unaweza kuona kifaa kinachoitwa rover.
Kikiinua mitambo yake sasa kianze kufanya shughuli zake za upimaji. Hichi kina kichombo, kina kifaa maalum ndani yake kinachoitwa Mars Organic and Inorganic Molecule Analyzer. Inaitwa Mars Molecule Analyzer ambayo inapima organic and inorganic molecules. Nikisema organic naongelea miamba au vimelea au viasili vyenye asili ya viumbe hai. Nikisema inorganic ni vimelea visivyo na asili ya viumbe hai. Kwa hivyo itapima miamba yote kuona kama kuna asili ya viumbe hai au hakuna asili ya viumbe hai. Na chombo kinachotumika ndicho kinachoitwa Mars Molecule Analyzer ambayo inaweza kuanalyze organic and inorganic molecules. Hapo tunaiona rover yetu kwanza ikizidi kutembea ifike sehemu ambayo inaweza kukutana na miamba. Imeukuta mwamba hapa. Sasa hapa nisiongee usikie. Inachunguza kwa kina hapo iweze kujua mwamba huu ni organic au inorganic, una asili ya viumbe hai au la. Lengo ni kuchunguza kama katika sayari ya Mars kumewahi kuishi viumbe vyovyote, whether ni binadamu au viumbe vingine. Ikishajulikana itafahamika kwamba maisha yaliwezekanaje, walitumia hewa gani, walitumia maji gani na kila kitu. Rover inatembea kisha ina sensa katika miguu yake. Sensa zimegundua kwamba imekanyaga mwamba, na baada ya kugundua kwamba miguu yake au tairi zake zimekanyaga mwamba, inatoa driller maalum au diga inaweza kuchimba. Hapo driller ita drill mwamba huu au itauchimba mwamba huu ili kuweza kuchukua sample ya materials za kutoka kwenye mwamba huu na kupeleka katika mashine iliyoko ndani ya rover hii ambayo ni Mars Molecule Analyzer, iweze kuanalyze au iweze kuchakata na kuchambua kuweza kujua mwamba huu una asili ya vimelea gani au material gani. Sample zake zitarudi duniani ili kuweza kujua je, inaanguka katika elementi zote zilizopo katika dunia. Nafikiri periodic table unaijua ina element nyingi. Kwa hivyo watajaribu kuangalia kama si zinc ni calcium, kama si calcium ni gold, kama si gold ni aluminium, ni sodium, ni nini, yani chochote kile kujua. Kwa hivyo inaweka katika tenki maalumu kisha inachakata, ikishindwa itarudisha duniani. Hata baada ya kuchakata itarudisha majibu, lakini pia itarudi na sample duniani. Hapo imeingiza katika chumba maalum ambacho inaweza kuchakata, na hapa itaanza uchakataji. Hivyo ndivyo inavyochakata material ilizochukua katika sayari ya Mars. Inachakata. Endelea kutizama rover ikichakata mashine maalum iitwayo Mars Molecule Analyzer ikiendelea kuchakata mashine iliyomo ndani ya rover, ndani ya chombo kiitwacho Curiosity Mars Rover. Curiosity Mars Rover. Na ikishachakata inarudisha taarifa kwa wanasayansi walioko katika kituo cha anga cha kimataifa, na kisha wale watarudisha taarifa duniani. Na ikiwa imemaliza itaendelea kufanya tafiti nyingine katika maeneo mengine. Wakati ujao nitakuonyesha mpaka inapokuja kuchukuliwa na kurudishwa duniani. Leo tutaishia hapa. Mpaka ulipofikia unaweza kutupa comment hapa chini, sisi Jenafa TV tuambie, unadhani wanasayansi watafanikiwa katika tafiti zao hizi na watafanikiwa, lengo kubwa likiwa ni kumpeleka mwanadamu katika sayari ya Mars, na kubwa zaidi ni kuhakikisha maisha yanawezekana. Sasa tuambie, unafikiri yatawezekana maisha huko, na nini unafikiri ni changamoto kwao, na nini unafikiri kitawezekana? Tuambie, ikiwa Mungu aliweka dunia na akasema tuishi duniani, tutawale na tuijaze dunia, na bado haijajaa.